Yes, bana, baada ya mashabiki wa soka ndani na nje ya Tanzania kusubiri hatma ya kesi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mchezaji Bernard Morison ambayo ilikuwa inaunguruma leo kwenye mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS, taarifa sasa kuhusiana na kesi hiyo imeweza kutoka muda mfupi uliopita. Yanga kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii imethibitisha kuwa CAS imemaliza kusikiliza kesi ya rufaa ya klabu hiyo ya Yanga dhidi ya Bernard Morison, na Yanga wamesema mara baada ya kumalizika kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS itatoa uamuzi kwa mujibu wa taratibu zake kuanzia sasa mpaka Agosti 24 mwaka huu 2021. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umewaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuwa na subira wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake, wameandika Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wao, klabu ya Simba waliweka picha za Morison na kuandika tunakupenda na tuko pamoja na wewe wakati wote. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea, na sio taarifa ambazo zilikuwa zimeanza kuvujishwa kwenye social media kwamba tayari Yanga ameshashinda na Simba imenyang'anywa ubingwa na vitu vingine kama hivyo. Bado hakuna taarifa rasmi ya kwamba ni nani ameshinda, na bali taarifa inavyoeleza ni kwamba mahakama kuanzia siku ya leo, yani Julai ya 29 mwaka huu 2021 mpaka Agosti 24 ndo siku ambayo siku moja kati ya hizo, yani kuanzia leo mpaka Agosti 24, ina maana ndio hukumu itatangazwa kwamba aliyeshinda ni upande upi baina ya pande hizo mbili ambazo zilikuwa zimepelekana huko, lakini pia matokeo sasa yake ya kushinda au kushindwa huko yatakuwaje, gharama zake labda, ama kuna vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa ni repercussions pale ambapo mahakama itaamuru hivyo na hukumu itakuwa hivyo na mifumo yake itaelezwa jinsi ambavyo hukumu inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, hakuna upande ambao umethibitika kupata ushindi, hakuna upande ambao umetoka na kifua mbele kama watu wanavyojirasimisha kwenye magrupu ya WhatsApp huko, lakini bado tunaangalia tu jinsi gani ambavyo kesi inaweza ikaenda kumalizika. Wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba endapo Yanga watashinda, ina maana watakuwa watainyang'anya Simba ubingwa kutokana na Morison kutumika akiwa sio mchezaji halali. Lakini hiyo sio aina moja tu ya hukumu ambayo inapatikana kwenye kesi hii ambayo CAS wanaiendesha. Kuna aina nyingi na hatujui mashtaka yako mangapi. Kwa hiyo ni vyema tukatulia tu tukasubiria maamuzi yatakayofanyika kule, kwa sababu hii ni kesi tofauti. Watu wanalinganisha ile ya AS Vita ambayo ilinyang'anywa ubingwa wiki kadhaa zilizopita, tunafahamu hivyo, na hiyo ni baada ya kuwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa na matatizo kwenye mambo yake ya usajili. Kwa hiyo watu wanalinganisha hivyo, lakini huku kesi ni tofauti na maamuzi yake pengine yanaweza yakawa tofauti na yakawa yanashangaza watu. Hebu nipe comment yako, wewe umefuatilia hii kesi, unahisi nani anakwenda kushinda?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.